Hasara inayoombewa kufutwa inahusisha malimbikizo ya nyuma ya ada, riba na adhabu kwa magari 365,600 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 398 milioni 445 laki 888 elfu na 750 tu.
CAG alipendekeza kwamba bunge lako tukufu liridhie kufuta hasara ya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 398 milioni 445 laki 888 na shilingi 750 ambayo ni malimbikizo ya nyuma kutoka wadaiwa 365,600.
Kwa kuwa serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na fedha ameleta ombi hilo kwa Bunge la kufutwa na kusamehe hasara maduhuli inayotokana na kufutwa kwa madeni ya nyuma ya ada ya leseni za magari kwa maana ya annual motor vehicle license na msamaha wa kodi, riba na adhabu husika, ni dhahiri kuwa kambi rasmi ya upinzani haina sababu za kukataa ombi hilo kutokana na ukweli kwamba ada zilizofutwa zilikuwa ni mojawapo ya kodi zilizokuwa zinaleta kero kubwa sana kwa wananchi.